Siku 30 za ACT Wazalendo kujenga msingi wa ushindi. Juzi hiyo nilikuwa fuatilia mvutano unaoendelea Kigoma kule kati ya Zitto Kabwe na mshindani wake kutoka Chama cha Mapinduzi, manake tunamtaja Baba Levo yule.
Ehe. Mm. Mhm.
Umesikia ule mjadala wao ule?
Mm, nimesikia.
Umesikia mjadala wao umekwenda mbali sasa.
Mm.
Katika siku 7 tangu kuanza kwa Julai 2025, chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kwenye harakati za kisiasa katika maeneo mbalimbali nchini kupitia kampeni iliyopewa jina la Operation Maji Maji Linda Kura. Unajua sasa Maji Linda Kura.
Operation Majimaji Linda Kura.
Hawa wao msimamo wao ni kwamba wanatiki Oktoba, na moja ya maeneo wanayoamini kwamba lazima walinde kura zao
Mm. Mm. Mhm.
Wasije wakaibiwa.
na wasije wakaibiwa. Sasa uwezi wa kura.
Kuna wizi wa kura.
Sasa nikifuatilia mjadala wao wa Baba Levo na Zitto Kabwe unafikirisha. Unajua Zitto alitoa tamko kali sana kuhusiana na lundo la wagombea kutoka kada mbalimbali kuangalia fursa za kiuchaguzi ndani ya vyama vya siasa.
Ndio.
Na akaenda mbali, alitaja waandishi wa habari, alitaja wachekeshaji ambao pia ni tasnia za watu wengine, lakini nao pia washiriki kwenye siasa,
Ndio.
Yaani kila mtu anayo nafasi ya kushiriki katika uchaguzi, aidha kwa kugombea au kwa kupiga kura.
ya kushiriki siasa
Kwa hiyo ni haki ya kila Mtanzania mwenye akili timamu anayejua kusoma na kuandika kwenda kugombea nafasi yoyote ya uongozi.
ya uongozi. Lakini sisi jamii inakosa viongozi wa uwajibikaji, sio wasomi. Unajua kuna dhana mbaya, tunadhani siasa ni mchezo wa wasomi. Tukiangalia tafiti nyingi na ripoti, maeneo mengi yanayotajwa na uwajibikaji mbovu, utatajwa mahakama, itatajwa jeshi la polisi, watataja kada zingine mbalimbali. Huko kote kumejaa wasomi. Na hata huu mvuto ambao tunauona watu wanavutika sasa hivi kwenda kwenye shughuli za kisiasa kuhamasika, ni kwa sababu hata huko bungeni asilimia 99 ni wasomi.
Na hata
Nchi inataka wawajibikaji, sio wasomi.
wiki.